Tumelelewa malezi kwamba kama mama hajakuridhia wewe huingii peponi. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya miguu ya akina mama. Kama mama hajakuridhia pepo ya Mungu huikanyagi. Kama baba hajakuridhia pepo ya Mungu huikanyagi. Lakini si hivyo tu, na maisha ya hapa duniani pia utaharibikiwa. Na maisha ya hapa duniani pia utaharibikiwa kama baba na mama hawajakuwa na radhi na wewe. Na mwenyewe Mungu kwenye Qur'ani angalia anavyosema, anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Anayestahiki kuabudiwa ni Mungu mmoja, lakini angalia virozo na maajabu, wabilwalidaini ihsana, hii atfu hii, na wazazi wawili watendee wema. Yani kuwatendea wema wazazi wawili imewekwa pamoja na kumwabudu Mungu. Allahu akbar. Yani kana kwamba Mungu alitaka kusema niabuduni mimi na baba na mama muabudu, lakini kwa kuwa anayeabudiwa ni Mungu mmoja, wazazi wawili ihsana, watendeeni wema. Alafu Mungu anasema huenda baba au mama akawa mtu mzima, fala taqul lahuma uff. Allahu akbar. Usije ukanyanyua mdomo wanapoongea. Abdala, nenda kaniletee maji. Marufuku neno mm. Allah, angalia neno dogo kama hilo. Nani? Mwantime, hebu niletee hicho kijiko. Sio nimechoka mama. Neno mm. Tayari umeshamkosea Mungu, umekosa radhi ya Mungu. Fala taqul lahuma uf. Wazazi hawakosei. Mama atakoseaje aliyokubeba wewe miezi 9? Wewe umelala, yeye halali, hana raha. Anachojali ni maisha yako wewe tu, alafu yeye anakosea? Baba atakoseaje? Yuko tayari ashinde na njaa, lakini wewe ule hapa. Ameuza ardhi zake zote Manarumango huku ili wewe ukasome. Hana ardhi yote ameuza. Hakikisha kwamba unafika chuo kikuu, hakikisha umesoma, ni msomi, una PhD, una masters. Leo umekuwa wewe unajua zaidi kuliko baba. Hiyo masters yako kama si baba ungeipata? Imamu Sajjad alayhi salam anasemaje? Anasema na ujue kwamba baba ndio asili yako wewe. Hawa kama hawaja kuridhia, hawa watu wawili hawa, dunia hii huwezi ukaikaa vizuri. Na akhira yako jitambue kwamba unakwenda motoni.